Kucheza simu ile. Hii nchi ina matukio manne. Tukio la kwanza tuliopata uhuru, tukio la pili kumpoteza baba wa taifa, tukio la tatu kumpoteza rais wa awamu ya tano hayati John Pombe Magufuli. Tukio la nne ni nchi kuingia kwenye historia ya kuongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa weledi mkubwa. Leo Simba inaingia kwenye historia ya nchi kuandika tukio la tano kwa kumpa kadi mfalme na kuifata nyoyo yake na roho yake mfalme. Namjua vizuri, ni Simba. Vijana tunaishi kwa ushawishi, hasa ukizaliwa kwenye familia ya Mheshimiwa CEO, kuna ule ushabiki, yani baba Simba, basi atajitokeza mtoto mmoja, mimi sipendi Simba, imradi wanapishana na baba. Ukiangalia ukoo wa mfalme Alikiba, wote Simba. Aliamua kuleta chachu kwenye familia. Kwa hiyo kuna vitu alivifanya kuleta chachu kwenye familia. Namjua huyu. Anapolala namjua, anapoamka namjua, ameshiba namjua, ana chuki namjua. Roho yake niliona ilivyokuwa imepauka. Mimi nikuhakikishie mfalme Alikiba, Simba huku sio raha tu ya makombe, sio raha ya ushindi, tuna amani na upendo. Hatuna roho ya visokoro kwinyo. Nilikwambia na niliwaambia Watanzania kupitia kurasa wangu, lazima niandike historia kwenye nchi hii. Upo sehemu ya mafanikio. Simba ni mabingwa, unakaaje nje ya Simba? Sandaland ndugu yangu, nikwambie tu, naomba nikuombe hapa Sandaland, dakika moja. Sandaland nakuomba hapa. Sandaland the only one. Makofi kwa Sandaland. Mbali na kuwa na undugu na wewe, kuwa na karibu na wewe, nataka nisikie sauti ya jambo lolote la shukrani kwa mashabiki wa Simba, namna walivyopokea asante yao kwako, lakini na wewe tia neno moja kabla sijakuomba kitu kikubwa sana kesho dukani kwako.
Salamu alaikum, habari za jioni mabibi na mabwana. Kwa niaba ya kampuni ya Sandaland the Only One, napenda kuwashukuru washabiki wa Simba kwa kuzipokea jezi mpya za 2023 2024, lakini hili ni mwendelezo wa jezi zingine bora za misimu inayokuja. Lakini napenda niwahakikishie washabiki wa Simba tuko imara, tuna design nzuri inakuja baada ya hii ya NBC tuliotoa juzi. Asante sana.
Ngoja usiondoke Sandaland. Na vijana wa Kings Music. Unajua mfalme anapohama anahama na vile vijukuu vyake, vitoto vyake. Wapo 9. Naomba kesho mapema saa 4 nipate jezi 9, medium na XL.
Sio saa 4, utapata saa 12:30 alfajiri.
Makofi kwa Sandaland. La mwisho kabisa, jamani, nisiwe mchoyo wa fadhila. Mimi ni ashinda mitandaoni YouTube. Simba ukiingilia kwenye kurasa zetu, digital platform zetu. Njoo mdogo wangu. Sasa nikapumzika. Njoo. Unajua no, lazima ukweli usemwe. Kwenye digital platform kuna kitu umekiongezea. Ukiangalia peji zetu vitu vinakwenda kwa wakati, vitu vinakwenda kwa quality ile ile. Hongera mdogo wangu. Na hii yote ni kushukuru CEO. Kuna jicho umeliona kwa huyu kijana. Leo anatuheshimisha. Pitia YouTube za wenzetu uone. Utafikiri unaona unaangalia zile tape za zamani, unakumbuka zile tape za zamani? Unaangalia picha unaona kama tape. Lakini mdogo wangu umefanya vitu quality. Mungu akupe maisha marefu. Ungekuwa na hela ningekupiga nduru, lakini niseme tu asante sana Simba kwa kutuheshimisha. Asante mfalme. Leo utalala kwa amani, moyo wako umefunguka kwa kuwa mwekundu wa Msimbazi. Asante.
Asante sana DC Mwijaku. Asante sana meza.